J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Anapenda kuwatangazia wajumbe wote wa mkutano mkuu kuwa kutakuwa na mkutano mkuu kawaida utakaofanyika siku ya Jumapili, itakuwa mwezi ujao tarehe 7 kuanzia saa 4 kamili asubuhi kwa mujibu wa ibara ya 20 ya katiba ya Young Africans Sports Club mwaka 2021. Mkutano utafanyika kwenye ukumbi kama kawaida Julius Nyerere International pale JNICC, na wameweka hapo ajenda ambazo zitaenda kuongelewa. Imetolewa siku ya leo. Kikubwa bwana, comment nimeziona nyingi sana kwamba watu wanasema hapa rais ataenda kuulizwa baadhi ya ahadi ambazo amezitoa zimefikia wapi. Swala zima la uwanja ni kitu ambacho kwenye mkutano uliopita tuliona ramani, lakini mpaka mwaka unaisha jambo lipo kimya. Kwa hiyo wanarudi tena katika mkutano mwingine tena. Kuna mambo ambayo watu wanaweza wakaona.
Of course sasa hilo ni jukumu la wanachama wa Yanga. Mimi siwezi nikawasemea kwa sababu mimi sio mwanachama wa Yanga, mimi sio mwana Yanga. Kwa kama watakuwa naona kuna haja ya kuhoji yale ambayo wameona pengine waliahidiwa na wao hawajayaona mpaka dakika hii, ni haki yao kikatiba kumuuliza rais wao. Unanipata vizuri? Kwa sababu cha kwanza wana rais ambaye anaweza akawapa majawabu yaliyonyooka. Why? Ni rais ambaye amechaguliwa na wanachama, sio rais wa heshima. Ni rais ambaye amechaguliwa na wanachama. Kwa kama wanachama wana haki ya kumuuliza. Na utofauti wa Yanga na Simba ni kwamba Yanga Africa ni rahisi kumuuliza rais wao kuliko upande mwingine. Kwa sababu mimi hata unaniuliza mimi kama nani? Rais, lini mimi nimekuwa rais? Hiki ni cheo cha heshima tu, lakini sikupigiwa kura na mtu yoyote. Lakini kwa wanayanga kama watakwenda kuuliza ajenda hizo ni jambo zuri sana. Kama watakwenda wataona kuna haja ya kuhoji hayo maswali, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini mimi siwezi nikawasemea wanayanga mkamuulize engineer kimekwenda mimi sio jukumu langu. Mimi nitaufuatilia mkutano, nitaangalia mkutano kwenye mapato na matumizi, mambo yamekwenda namna gani, wanachama wameuliza hawajauliza, hiyo ni kimpango wao. Mimi sio mwana Yanga, mimi sio mwanachama wa Yanga, sio shabiki wa Yanga. Unalipata vizuri. Siwezi nikaingilia ile majukumu ya wanachama wa Simba, naanza kumuuliza Mo. Mimi sio jukumu langu, mimi sio mwana Simba, mimi sio mwanachama wa Simba. Unalipata vizuri. Kwa hiyo ni wao. Kama wataona kuna haja ya kuhoji, sawa. Yes, na uzuri wameambiwa wataenda kufafanuliwa namna ambavyo mapato na matumizi na ajenda nyingine, ni jambo zuri. Unalipata vizuri. Kikubwa ni ukweli na uwazi, ni vitu ambavyo vilabu hivi vinasisitizwa kila msimu. Hakikisheni vilabu hivi wanachama wanajua kila kinachoendelea. Yes.
Ibrahim AMBOKILE, kwa tathmini yako unavyoona kutokana na malengo ambayo Young Africa alijiwekea msimu uliopita, alizungumzwa katika mkutano kuja msimu ulioisha huu, wamefanikiwa kwenye hilo?
Hayategemea malengo gani? Lakini kama malengo ya msimu ya kutetea vikombe wamefanikiwa. Malengo ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa walikiri wazi wamefeli, na ni kweli wamefeli. So walishia tu makundi, lakini malengo yao yalikuwa sikufika walao hatua ya juu zaidi, si ndio? Lakini wakafeli. Na uzuri juzi hapa wametoka kuzungumza kwamba wamefahamu walikosea wapi, si ndio? Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, wakati wanakutana viongozi wa Young Africans na wachezaji na benchi la ufundi, wakapeana maelekezo, wasahau ya nyuma, wagange yajayo kwa ajili ya challenge mpya. Kwa hiyo na sisi tunasubiri, lakini kiukweli katika mafanikio kiwanjani ndani Young Africans walifanikiwa. Cha kwanza kumfunga mtani nje ndani, gonga wanavyotaka mtani, si ndio? Lakini la pili kutetea makombe yote ni moja kati ya mafanikio makubwa, kwa sababu hata leo hii main sponsor katika ligi yetu kwa Simba na Yanga, moja kati ya mileage kubwa ambayo anaitaka, cha kwanza ni kuchukua ubingwa. Umenipata vizuri? Kwa sababu leo hii main sponsor wa Simba na Yanga katika mashindano ya CAF hana sifa kukaa kifuani, si ndio? Kwa sababu kwa utakutana na mtu ambaye amedhamini ile mashindano na ukaa wapi? Si unaelewa vizuri? Huruhusiwi kule. Kwa moja kati ya mileage kubwa, si ndio? Amini ninachokwambia. Main sponsor katika ligi yetu kwa Simba na Yanga anachokihitajia ni ubingwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama usipochukua ubingwa, shehe wangu, umemwangusha main sponsor wako. Na ndio maana hata wale SportPesa wakawa wameenda mbali, wakawa wanakupa mpaka bonus ya kufanya vizuri. Si ndio? Wamemwaga mzigo milioni 100 na kitu kama sio kosa, si 200 si 100 ngapi wameamua. Why? Ni kwa sababu ya kufanya vizuri, mileage inakwenda mbali zaidi. Kwa sababu shida ni kwamba ukiingia tu hatua ya makundi, main sponsor wako akae pembeni. Sawa? Ndio unajua kuona visit si wapi, sijui kimekwenda kimerudi, mara si Mokola. Kwa nini? Huruhusiwi kukaa kifuani pale. Why? Kuna main sponsor wa CAF tournament zote. Si ndio? Yuko pale. Kwa hiyo hivi vilabu vinapaswa kupambania mashindano ya ndani. At least mnyang'anyiane. Huyu achukue CRDB, huyu achukue NBC. At least mileage ya main sponsor iweze kwenda mbali. Hasa kila siku nagongwa wewe, kila siku nagongwa, main sponsor anapata shoti. Ndio maana Mbeti kaondoka.
Oh, huyu alioingia sasa hivi kwa upande wa pili huko Simba, kwa usajili ambao umefanyika tuhakikisha anapata mafanikio.
Ni jukumu la wanasimba wao wenyewe. Kama kweli pesa ambayo wameingia na kampuni kubwa duniani Betway, si ndio? Basi wafanye kweli. Kwa maana gani? Kufanya usajili wa maana na kutaka vikombe. Kumbuka vikombe ndani ya Simba vimepotea. Sawa? Wakifanya hivyo, amini ninachokuambia, itakuwa ni mileage kubwa sana kwa hiyo kampuni. Si ndio? Lakini kama ikitokea yale yale itakuwa ni shoti. Na ndio maana mimi nikasema huu mkataba ambao umeingia nao kwa hivi sasa na Betway, si ndio? Mimi kwangu nauona ni wa kawaida. Why? Mkataba kama ule wa Betway na Mbet. Mkataba wa Mbet pia ulikuwa ni mkataba mkubwa sana. Unakumbuka? Bilioni 26.1 katika miaka mitano. Season ya kwanza Simba walikuwa wanavuta mzigo wa bilioni 4 na milioni 670. Si ndio? Hivi unataka kuniambia kwenye season moja main sponsor anatoa bilioni 4 na milioni 670 ndogo kwenye usajili? Na Mo yupo anahudumia mambo mengine. Kuna haki ya matangazo. Sijui unanielewa? Na ndio maana makamu wa kwanza wa rais wa TFF kama sikosea aliwaambia wakati Simba inaingia mkataba na Betway, kuweni wawazi katika mikataba hii, watu wasione makaratasi kwenye utendaji siro. Unakumbuka? Fuatilieni. Huo ndio ukweli. Kwa hata huu mkataba umekuja nao, yes, ni wa muda mfupi, sikatai. Si ndio? Ni wa muda mfupi, bilioni 6.6. Wana Simba wanataka kuona bilioni 6.6 anafanya kazi gani? She, bilioni 6.6 unaleta Ismail wadogo. Bilioni 6 point ngapi unaleta mtu si Babakari Sali? Haiwezekani. Unaona vizuri. Sasa hivi ishaanza propaganda nyingine. Huyu ambaye ametoka Mamelodi alicheza na Jota, sawa. Babakari Sali alisema kamkaba Ronaldo kacheza ligi moja, kiko wapi? Kwa hiyo kama ulicheza na Jota, walikuja hata sasa wamecheza na Neymar. Weka da Silva, mnakumbuka? Kiko wapi? Kwa ni hivyo.
SportPesa anajihakikishia value kubwa au kwa upi, yani tunasema SportPesa kuwepo Young Africans kajihakikishia nafasi kubwa kwenye brand ya Young Africans, au naye anaingia ubaridi hivi sasa kutokana na brand ya Young Africans inazidi kukua kwa sababu anachukua makombe. Na makampuni mengine yanaendelea kuangalia brand ya Young Africans hapo.
Na ndio maana ukitaka ujue SportPesa walivyokuwa wajanja, wanaongeza dau. Unaelewa vizuri? Kuna mkataba na mabonansi. Maana yake nini? Kukufanya wewe uendelee kuwa pamoja nao. Kwa sababu ukiangalia katika kampuni za betting, si ndio? Ambazo zimepata mileage kubwa zaidi, si ndio? Kampuni za betting ambazo zimepata mileage kubwa zaidi ni SportPesa. Tunafanya tu promo kwenye hilo jambo, si ndio? Why? Kwanza wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Pili, wameigonga Simba mara 5 mfululizo. Hakuna kitu mileage kama hicho. Unaelewa vizuri? Yaani leo mwana Yanga yote sasa hivi akipiga SportPesa pap, si ndio? Uhakika shambomoa mtani kwa mara 5 mfululizo. Wewe umembomoa mara ngapi? Kwa sababu nakumbuka hata misimu ambayo Simba na dominate ligi ilikuwa haina ubavu wa kuifunga Yanga Africans mara 2 mfululizo. Uongo kweli? Yaani wewe uifungi Yanga na unachukua ubingwa. Yanga inakufunga na inachukua ubingwa. She, aibu mjini hiyo. Fedhea.
Ibrahim AMBOKILE, lolote la mwisho unawaambia nini wadau wako?
Nimesikitika sana wakati leo nazungumza na msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Watanzania wengi hawapendi mpira. Kazi ushabiki na propaganda za ovyo. Timu ya taifa ya Tanzania tumeshinda mechi 2. Watu watoke uwanjani. Twende tukasapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Haya matofauti ambayo yanaibuliwa na baadhi ya watu ambao wanataka mambo yao tuyaache. Wanipata vizuri. Huo ndio ukweli. Twendeni tukasapoti timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wanapambana. Twendeni. Wewe kama una hela una tu, una hata utafute miaka 100 una tu. Oh, unajua tuko busy na maisha. Haya umefanya nini tangu umefika Dar? Wewe kama una hela una tu. Kama Mungu hajakuandikia riziki ya kupata hela, upati.
Hivi unataka kuniambia dakika 90 na kupoteza usipate hela? Sio kweli. Kwa sababu mpira kuna kupa connection. Si ndio? Yes. Wewe utakwenda uwanjani kukuta mtu ambaye from nowhere ndo deal lako umeliacha kule. Au umepoteza deal. Leo mtu anakuja kucomment na kuambia eti oh, sisi tuko busy tutafuta maisha, shehe wewe una hela una tu. Una hela una tu. Twendeni tukasapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania katika mashindano ya CHAN. Na hapa CAF wanatupima. Kama CHAN yenyewe hivi mpaka tununulie tiketi AFCON itapelekwa Rwanda hii. Wewe subiri uone.
Timu ya taifa watu hawajai full house, mechi nyingine ndo kabisa wanazikimbia.
Ni mambo ya kishamba. Ni mambo ya kipuzi kabisa. Yaani mpira umeletwa CAF. Serikali imepambana, shirikisho limepambana, simetaka mashindano yaje na kwenu. Haya haya hapa amekuja. Shehe, mimi nakwambia nchi yetu ya Tanzania hata ligi ya kombe la dunia kuna mechi nyingine utakuta kuna mechi itakuwa watu hakuna. Yaani kama watu wanacheza go down hivi. Ukiwa huu inakurudia wewe huu ndo kama ya juzi. Haiwezekani. Twendeni. Maanake ukitaka ujue mna watu wanapenda mpira, watu wanapenda timu, angalia mechi za CHAN Tanzania, Madagascar na Mauritania. Yaani mechi kama inapigwa go down.
Hata Kenya ametuzidi.
Hata Kenya imetuzidi mechi ya kawaida, Kenya wako full. Unaona, lakini hata kama hawako full, lakini unaona vibe la watu kushangilia mpira. Haya, nakupa mfano mdogo sana. Jana Kenya wanacheza, wamepata pigo la mchezaji wao kupata kadi nyekundu kipindi cha kwanza. Baada ya kupata goli tu kipindi cha kwanza wana equalize furaha muda mfupi, si ndio? Wanapata pigo, si ndio? Mechi inakwenda mwanangu, wanashambuliwa mwanzo mwenga. Nyie si mtakimbia nyie? Mechi haijaisha mtu akashafika Mbagala. Haiwezekani. Walipata vizuri. Lakini Kenya wametufundisha how wanashangilia timu yao mwanzo mwisho. Mimi kwenye kwenda ambaye tule ukweli. Kweli nakwambia mheshimiwa ameumia sana Msigwa leo hii. Kwa naongea naye ameumia sana. Twendeni. Twendeni tukasapoti taifa letu. Hivyo.
Mimi nikushukuru sana Ibrahim AMBOKILE.
Pamoja.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.